Ally Kamwe, kwanza pole kwa safari.
Asante sana, asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama kabisa. Tulikuwa na safari nzuri kutoka Dar es Salaam tukafika kwanza Ndola. Baada ya kufika Ndola tukapumzika kwa dakika kama 15 hivi, tukaondoka Ndola Zambia kuja hapa Lubumbashi takribani kama dakika 30. Kwa hiyo ukijumlisha ni safari kama ya masaa mawili hivi kutoka Dar es Salaam Tanzania kuja hapa Lubumbashi Kongo, ambako kikosi cha Young Africans kimefika hapa.
Ya kufika hapo Kongo sasa, hali ya wachezaji iko vipi ukizingatia kwamba mchezo wenyewe ni Jumamosi na tayari wameshafika eneo la tukio? Ni kipi ambacho wameweza kukizungumza kwa wale ambao umejaribu kuzungumza nao?
Yes, morali ya wachezaji iko juu sana. Morali ya wachezaji iko juu, wanafahamu kabisa kwamba tuna mechi mbili za CAF Champions League hatua ya makundi, hatujapata matokeo mazuri. Hivyo mchezo wa siku ya Jumamosi ni mchezo ambao wao wanauhesabu kama ni mchezo wa do or die, na ndio maana baada ya kufika hotelini moja kwa moja pumzika muda mchache sana, tumekuja hapa kwenye eneo la Jolie City kwenye uwanja huu wa Academy ya Red Eagle kwa ajili ya kufanya mazoezi. Leo ni kitaalamu nasema ni -2 kuelekea kwenye siku ya mchezo. Kwa tunafanya mazoezi yetu hapa ikihusisha recovery, lakini pia tactical session ya maandalizi kuelekea mchezo wa Jumamosi. Siku ya kesho tutakwenda kutrain kwenye uwanja wenyewe husika wa Mazembe kwa muda ule ambao mchezo utapigwa. Kwa saa za hapa ni saa 9 mchana, lakini kwa saa za nyumbani Tanzania ni saa 10 kamili jioni. Nafahamu wanayanga watakuwa na shauku kutaka kusikia mengi sana kutoka kwenye uongozi wao. Hamasa imejipangaje? Kuna motisha gani imewekwa? Na maswali ambayo wanayanga watakuwa wanajiuliza. Kwa ruksa yako, ukiniruhusu niungane hapa na mkuu wa msafara kwa upande wa Young Africans ambaye ni mjumbe wa kamati yetu ya utendaji, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano, mzee wetu Rogers Gumbo ambaye tuko naye hapa kwa dakika mbili angalau atueleze kuhusu maandalizi upande wa uongozi na nini ambacho wamejiandaa in terms of hamasa. Mzee Gumbo, karibu bwana.
Asante sana, asante sana msemaji wetu.
Tugeukie huku kwenye screen yetu na tuko live hapa Azam TV kwenye kipindi cha Mshike Mshike. Kwa ufupi sana, kwa upande wa viongozi maandalizi yako vipi? Kuna hamasa gani mmeitoa kwa wachezaji?
Sisi kama viongozi ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumamosi na hamasa ni kubwa, na ndio maana tumekuja na wachezaji hapa. Kwa hiyo sisi viongozi tuko tayari, nafikiri na wachezaji wako tayari na benchi la ufundi wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumamosi.
Mchezo huu wachezaji, mashabiki wanautambua kama ni do or die. Kwa upande wenu viongozi, mmeweka jitihada gani kuhakikisha Yanga haifi hapa, Yanga inaua mtu hapa Lubumbashi?
Kila kitu ambacho kinatakikana kwa ajili ya kwamba wachezaji waweze kupata matokeo mazuri tumefanya kama uongozi. Kwa hiyo tunachosubiri ni siku ya Jumamosi tu, na nina uhakika kwamba tutapata matokeo mazuri, kwa sababu vile ambavyo vinahitajika ili kwamba tuweze kupata matokeo mazuri vyote tumefanya.
Asante sana bana, nafikiri umemsikia mkuu wa msafara kwa upande wa Young Africans na ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano mzee wetu Rogers Gumbo, tuko naye hapa, lakini pia tunaye kiongozi kutoka TFF ambaye yeye anakuwa mkuu wa msafara kwa jumla.
Asante.
Kwa dakika moja tu angalau watueleze kwa upande wa TFF maandalizi yako vipi kuja kwenye mchezo huu?
Kwanza Bwana Kamwe, sisi tunachoamini ni kwamba Yanga atabaki kujivunia ubora wake na Mazembe atabaki kujivunia uzuri wake. Kwa hiyo tutofautisha hivyo vitu viwili kati ya ubora na uzuri. TFF kama federation inayowakilisha nchi, sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba timu ya Dar es Salaam Young African inashinda huu mchezo wa kesho kutwa hiyo, na mchezo unaofuata Tanzania itashinda. Huo ndio moja ya mikakati ya federation, na tukiamini kwamba Lubumbashi ni sehemu ya Tanzania na Tanzania bado sio sehemu ya Lubumbashi.
Shukrani sana bwana. Nimepata maneno mazito hayo, lakini kwa mtaani bwana, hamasa ni kubwa kama ambavyo Dar es Salaam huwaga inakuwa kwenye zile amshaamsha za mtaani. Tumekuta pia hali hiyo hapa Lubumbashi, Mazembe wakiwa wanakwenda uwanjani, inapigwa sana bendi, zinapigwa sana ngoma kwa ajili ya kuleta hamasa. Hiyo inaonyesha ni kwa kiasi gani Champions League Afrika imekuwa na mwamko mkubwa na kila timu imekuwa na hamasa kubwa.
Ally Kamwe, kwa sekunde chache kabla hujamaliza, tunafahamu kuna mashabiki wa Young Africans ambao wao walisafiri kwa basi kuelekea Lubumbashi. Safari yao inaendelea vipi na je, wamefika wapi mpaka hivi sasa kama umezungumza nao?
Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na wao tayari wamefika. Wamefika tayari Lubumbashi. Tumewakosa tu hapa kwenye session ya mazoezi kwa sababu muda waliofika timu ilikuwa inatoka na wakatakiwa kupumzika, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na wao wote wamefika hapa, na Watanzania ambao pia wako Lubumbashi na wao pia wamepokea, na sisi tumekuwa na amshamsha yetu. Hiyo Yanga sio klabu ya unyonge unyonge hivi. Usiku huu pia tumekiwasha kuwapa ujumbe Mazembe kwamba wakali wa hizi kazi tumeingia Lubumbashi na tunakuja ukiwasha vile vile. Kesho tutakuwa na amshamsha mtaani kuwaonyesha kwamba tumekuja kikubwa. Tutakwenda kuzindua pia tawi la Young Africans hapa Lubumbashi, ikiwa ni mara ya pili tunafanya hivyo, na tutajenga hamasa kwa wachezaji wetu kuhakikisha na wanakwenda kupambana pale siku ya Jumamosi kwa ajili ya klabu yetu Young Africa pale matokeo mazuri kwenye ardhi hii ya Kongo.
Ni tawi la tatu hilo Ally Kamwe.
Naam,
Litakuwa ni tawi la tatu hilo mnalozindua kesho.
ni tawi la tatu la Young Africans kuzinduliwa hapa Kongo. Yes, uko sahihi kabisa.
Naam, nikushukuru sana Ally Kamwe.
Asante sana.